Kuna watu ambao wapo hapa chini ya jua lakini they don't care about anybody ambaye ni superstar.
Kama?
Kuna dogo mmoja anaitwa Celestine, ni dogo ambaye ana umri wa miaka 13. Video zake zilikuwa zimesambaa sana mtandaoni, alikuwa anafanya yale matendo yaliyomzidi umri. Kwa mfano, anavuta sana sigara, anavuta sana ile nyingine inaitwaje ile kitu ngumu, yani afu anaivuta hadharani, afu video zinaenda viral.
Kitu ngumu. Aha.
Sasa mtu mzima Drake akaona huyu mtoto kama anapotea hivi, huu muda ibidi awe shule labda, au anafanya vitu fulani ambavyo vingeweza kumuinspire kuwa na maisha mazuri.
Atafute hela tu apate choo laini.
Ehe, akajitolea kwenda inbox kwa dogo kwamba bwana dogo, fanya michongo mingine au komaa na shule, mambo mengine haya utayakuta tu baadaye.
Aha.
Unajua dogo alijibu nini?
Aha.
Achana na mimi, we nani kwanza, we nani mpaka uongee na mimi? Sijawahi kuongea hivyo hata na mshu wangu, we nani? Na unajua huyo ni Drake anajibiwa hivyo.
Anamjibu nani hivyo? Ndo anajibiwa hivyo. Unaleta uDrake huku. Who are you?
Drake akaamua unaleta Drake, akasepa, haina namna. Haya, mtu mzima mwingine Cardi B.
Aha.
Cardi B naye alijitolea akamuinbox dogo, akamwambia bwana, huu muda unatakiwa uwe shule au fanya vitu ambavyo unaona vina kuinspire ambavyo vitakupeleka mbele, career yako ikawa nzuri baadaye. Kuvuta sigara, sijui kufanya vitendo vya ajabu ajabu vinakuharibia maisha.
Yeah.
Si unajua ni watu wakubwa kama celebrity wanabidi wawe ma-idol.
Sure.
Ni kama kioo hivi, ukijitazama lazima uangalie future yako.
Yeah.
Unajua dogo alijibu nini kwa Cardi B?
Yeah.
We ni stripper, you will always be a stripper. Go stripping, don't talk to me.
Block 89.